Naam, tunaendelea na tutazungumza kuhusiana na maadhimisho ya wiki ya uhasibu. Tutaona namna ambavyo wahasibu wanafanya kazi kubwa, lakini pia changamoto zao ni zipi hasa na ni mambo gani ambayo yanafanyika kuboresha taaluma hii ama kada hii hapa nchini. Tutakuwa na Victoria Kamuntu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Wahasibu Tanzania, ambaye tunazungumza naye kwa njia ya mtandao. Kamuntu, habari za muda huu na
CPA Victorious.
Karibu sana Victoria Kamuntu, karibu sana. Karibu sana Victorious. Habari za Morogoro. Haya, naona Victorious anaweka vizuri mawasiliano yake, afu tutazungumza naye hapa. Na tumekuwa tukisikia wahasibu wanaitwa CPA. Yani tukitaja jina lake unaanza na CPA kama ambavyo madaktari lazima unaanza na dokta.
Doctor.
Lakini CPA pia inawezekana kuna wengine hawajui inamaanisha nini na maana yake ni nini, lakini uzito wa ile CPA lakini pia tunafahamu kwamba kuna watu ambao wanatamani kuingia kwenye kada ya uhasibu. Ni mambo gani ya muhimu ambayo wanapaswa kuzingatia hasa pale inapokuwa wanaingia kwenye majukumu haya ya kufanya kazi za uhasibu? Tunafahamu ni wanataaluma ambao wanafanya kazi kubwa, Hilda, kwenye nchi yetu kwenye hesabu, kwa mfano kwenye masuala ya hesabu za serikali, kuweka kumbukumbu za kifedha sawa sawa, lakini pia hawa wanaweza wakafanya kazi ya ukaguzi. Wanaweza kufanya kazi ya ukaguzi. Tunafahamu kwamba tuna wakaguzi wa ndani ambao kila taasisi na wakaguzi wake kwa ajili ya kukagua mahesabu ya taasisi, lakini kuna wakaguzi wa nje ambao wanakuja kwa ajili ya kukagua, kwa mfano wanaotoka ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Na wakaguzi wa nje.
Wote hawa
Wapo pia ambao wanafanya kazi binafsi.
kabisa, wote hawa wamekuwa wakifanya kazi kubwa. Victorious Kamuntu, habari za Morogoro?
Nzuri nzuri.
Naam, tunafurahi kukupata, tunakupata vizuri sasa. Bila shaka unaelekea kwenye majukumu, sio?
Ndio kiongozi.
Naam, karibu sana. Tunafurahi kuwa na wewe CPA Victorious Kamuntu. Na nilikuwa naongea na mwenzangu hapa kwamba CPA tumekuwa tukisikia ni jina maarufu lakini limebeba uzito gani hasa, maana yake ni nini mtu anapotambulishwa? Tunaanza na CPA, mhasibu ambaye tunaanza na CPA, maana yake ni nini hasa?
CPA ni makubaliano ya kulingana na sheria zetu za bodi ya wahasibu na wakaguzi kwamba mtu akifikia kiwango cha taaluma ya masuala ya uhasibu na fedha aanzie na kifupisho cha CPA. Kwa hiyo ni kifupisho ambacho kinatambulika kwa watu ambao wamesajiliwa na bodi yetu ya wahasibu na wakaguzi, na ni kwa mujibu wa sheria, sio kila mtu anaweza kujiita CPA.
Sawa sawa kabisa, maana kama tunaita certified public accountant, sio?
Certified.
Ndio.
Sasa ni kila mhasibu anakuwa CPA ama ni wale tu ambao tayari wameshathibitishwa na bodi kwamba sasa wanaweza wakatoa huduma hiyo?
Baada ya kuwa umehitimu, umemaliza masomo yako kuanzia degree na kuendelea, huwa kuna mitihani maalum inatolewa na bodi ya wahasibu na wakaguzi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uifanye na uifaulu. Ukisha ifaulu, unakuja unapewa muda maalum, unasajiliwa kama ni mtaalamu wa masuala ya hesabu na fedha, si no, kwa sababu wanatoa muda. Ukisha faulu ile mitihani sasa ndio unaweza kusajiliwa kwenye unatambulika sheria kwamba sasa unaweza kuita somebody.
Sawa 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 sawa. Haya, sasa tumeanza na hilo la utambulisho, lakini wakati huo pia Victoria, unaweza ukaweka simu yako vizuri ili tuweze kukuona sawa sawa. Ukiweka kwa njia wanasema hapo safi, hapo safi, hapo tunakupata vizuri, na ukiituliza hapo basi tunaweza tukaenda vizuri.
Hapo sawa.
Sasa tupo katika wiki ya uhasibu ama wiki ya wahasibu. Hebu tuambie inaanza lini na wiki hiyo imebeba ujumbe gani hasa kwa wahasibu hapa nchini?
Wiki ya uhasibu inaanza huu mwezi wa tatu. Tunasema wiki ya uhasibu ni maandalizi mpaka sasa hivi, huu mwezi wa tatu mzima tutaweza kuandaa wahasibu, na wahasibu najua ni taaluma ni taaluma ambayo inatolewa na wahasibu na wakaguzi, lakini huu mwezi wa tatu wote ni maandalizi. Ndivyo unavyoona hata leo tunaweza tukazungumza na vyombo vya habari kuwatayarisha wahasibu na wakaguzi, hasa ni kutoa huduma ya kiuhasibu kwa watu ambao hawajui au ni wapi wanaweza kupata hizi huduma. Kwa hiyo wahasibu wote nchini, wakaguzi na watoa huduma mbalimbali za kiukaguzi, za kiuhasibu, za kikodi, tutaweza kukutana sehemu mbalimbali, hasa pale ambapo tutaweza kukutana Dar es Salaam. Specifically tumeiandaa Kariakoo, ambapo wahasibu wetu, wakaguzi wetu, tutakutana na wafanyabiashara, tutaweza kusikiliza huduma, tutatoa huduma mbalimbali za kiuhasibu na kiukaguzi bure bila gharama yoyote. Lakini pia makampuni yetu ya uhasibu na kiuhasibu yataweza kukutana ana kwa ana na wenye makampuni, wenye taasisi ambao wangependa kupata huduma za kiuhasibu, kwa sababu hii huduma ni muhimu sana kwa ajili ya ustawi wa ukuzaji wa mitaji na biashara zao.
Naam.
Na pamoja na haya ambayo mtayafanya katika wiki hii, pengine tueleze kuhusiana na faida na umuhimu wa kutumia wahasibu hasa katika uendeshaji wa kampuni ama hata biashara katika ngazi tofauti.
Kwa ukweli, kwa watu ambao wameshatumia, kwa kampuni zozote zinazokuwa zinazofanya vizuri, hata lazima ziwe na wahasibu. Na makampuni mengi ambayo unaona yamekuwa, tukizungumza hata mfano wa Azam TV au Azam kwa Bakhresa na magrupu zake, wahasibu ni watu wa muhimu sana, kwa sababu lazima utunze kumbukumbu za kampuni yako, utunze kumbukumbu za fedha unapozipokea, matumizi yake. Lakini wawekezaji wangependa pia kujua takwimu mbalimbali ambazo wangependa kujua kwenye taasisi au kampuni inayokuwa. Kwa hiyo haya yote yanafanywa na mhasibu, lakini sio hilo lote tu. Wahasibu ni watu muhimu ambao wanasaidia kuweza kuangalia wapi kampuni inaweza kupata mitaji, wapi kampuni inaweza ikawa miaka 10, 20 ijayo, ni wapi kampuni inafanya vizuri kwenye maeneo fulani fulani. Ni washauri muhimu sana, hasa kwa kampuni ambayo inapenda kwenda mbele, hasa kampuni inayopenda kufanya kuwa na mahusiano mazuri na serikali kwenye masuala ya kikodi, kwenye masuala mbalimbali. Mhasibu, kampuni ambayo ina ndoto kuhakikisha inakaribisha wawekezaji, kwa kweli ni mtu muhimu sana.
Naam, CPA, na pamoja na faida hizo, lakini ni zipi pia changamoto katika utekelezaji wa majukumu?
Changamoto kwa hasa kwa Watanzania walio wengi au wenye wanaomiliki makampuni, kutofautisha wahasibu wapi ambao wawaajiri, kwa sababu wahasibu ni wengi kama nilivyosema awali, lakini lazima uhakikishe unatumia wahasibu wanaotambulika na bodi ya wahasibu na wakaguzi, kwa sababu madhara ambayo unaweza kukumbana nayo unaweza kujua ni wapi uweze kuwakilisha changamoto iliyokumbana na hilo tatizo, kwa sababu wahasibu kama nilivyosema, lazima ufuatilie ni wapi unamtumia wataalamu nao watumia kwenye masuala ya uhasibu na ukaguzi, ni wale tu.
Naam, ni CPA Victorius Kamuntu akitueleza zaidi kuhusiana na changamoto, na kumekuwa na changamoto hapo kidogo ya mtandao, lakini ameeleza zaidi hasa katika matumizi ya wahasibu kwenye ngazi za kampuni katika kufanya majukumu yao. Victorius, naona umerejea, karibu uendelee.
Nilikuwa naendelea changamoto ya jamii yetu ambayo ipo ni kwamba unakuta wengi ambao makampuni yanaweza kutumia wahasibu haitumii wahasibu walioajiriwa wanaotambulika na bodi yetu ya wahasibu na wakaguzi. Kwa hiyo tunaweza kusema wanatumia vishoka. Kwa hiyo hao vishoka wamekuwa wakisumbua sana kwenye ushauri, kwenye utendaji wa kazi, na hata sisi wakati mwingine tunapata shida sana kwa sababu hao ambao wanatumia vishoka au ambao watambuliki wanakuta wanaharibu lile jina zuri la wahasibu au taaluma yetu. Kwa ndilo tunajaribu kueleza jamii ihakikishe inatumia wataalamu ambao wanatambulika na sheria kwa mujibu wa sheria zilizopo na wamesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Kwa kufanya hivyo wataepuka changamoto ambazo wanaweza kukumbana nazo za utapeli na kushindwa kushauriwa ipasavyo.
Sasa umesema kuna matumizi ya vishoka. Hawa vishoka wanatoka wapi ikiwa tunakubaliana kwamba muhasibu ambaye anafanya kazi kwenye taasisi anakuwa anatakiwa amesajiliwa na bodi ya wahasibu na wakaguzi?
Hilo swala sasa inatokana kama nilivyotangulia kusema awali, inatokana na kampuni yenyewe au mtu mwajiri anayeamua, kwa sababu tayari sheria ziko wazi kwamba uruhusiwi kuajiri mhasibu ambaye hajasajiliwa au mkaguzi ambaye hajasajiliwa. Hiyo iko wazi. Kwa mtu mwingine unaamua anakuta mitaani kwamba mtu anasema mimi ni mhasibu, hawezi kujiridhisha kuhakikisha anauliza zile taasisi husika kwamba huyu ni mhasibu au ni mkaguzi, anaajiri. Baadaye akipata madhara au changamoto ndipo anaibuka anasema nimeibiwa au nimetapeliwa kwa sababu ni kumi. Lakini ukija kufuatilia kiukweli yule sio mhasibu, kwa sababu unaposema mhasibu ni yule ambaye amesajiliwa na kutambulika na NBAA kwa level ya CPA. Kwa hiyo anaweza kawa kwa mfano mtu amemaliza degree anafanya kazi ya kuhasibu, yule sio mhasibu. Hapo ndio tunaweza kuchanga. Hiyo tunaposema tutoe elimu kwa jamii, waajiri watambue mhasibu ni nani. Mhasibu ni yule aliyetambulika kisheria, amesajiliwa na bodi ya wahasibu na wakaguzi na amekidhi vile vigezo ambavyo vimewekwa.
Na utaratibu
Kwa hiyo ukiajiri ambaye hajakidhi vile vigezo, yule sio mhasibu wala sio mkaguzi.
wa kugundua kwamba sasa huyu amesajiliwa na bodi ukoje?
Utaratibu upo. Ukiingia website ya bodi ya wahasibu na wakaguzi ipo, lakini pia ukipitia chama chetu cha wahasibu na chama chetu cha wahasibu Tanzania TIA, waajiri wote ambao wangependa kupata wahasibu ambao wanatambulika kupitia chama chetu, kwa sababu chama chao kama chama cha wahasibu tuna wanachama wetu ambao wanatambulika, tuna wanachama wetu tunawajua kwamba hawa wamekidhi vigezo. Lakini pia kupitia website ya bodi ya wahasibu na wakaguzi, ukiingia mle unatambua ni auditing firm zipi, accounting firm zipi zinatambulika. Lakini pia ukiwaandikia hata barua kama una wasiwasi na yule mtoto mwajiri, bodi ya wahasibu na wakaguzi, ukiwaandikia ndani ya siku 7 unapata, wanakuambia hata kwa njia ya SMS, kwa njia ya message, watakwambia huyu tunamtambua ni mhasibu amekidhi vigezo, ndipo unaweza kumwajiri. Hata ukipata changamoto ni rahisi kumripoti kwa mamlaka husika kwa changamoto uliyokumbana nayo.
Kuna chochote ambacho kama chama mnafanya ili kutatua hasa changamoto hiyo?
Chama ndiyo chama tunafanya, na ndiyo maana tunakuwa kila mwaka tunakuwa na wiki ya uhasibu, lakini tunazidi kufanya kazi kwa ukaribu na vyombo vya habari na nyinyi, na nadhani cha jamii umuhimu wa kutambua uhasibu, kutumia wahasibu wanaotambulika kisheria, ni faida zipi ambazo unazipata na madhara gani ambayo unaweza kuyapata kutotumia wataalamu ambao wametambulika, kwa sababu ni changamoto kweli ambazo pia unawatumia wataalamu hawajatambulika, hawajasajiliwa kwenye masuala ya kodi, wanaweza kusababisha madhara makubwa ambayo unaweza tofauti na wale ambao huwa umetumia wale wataalamu. Kwa hiyo kama chama tunaongeza juhudi kubwa zaidi kusajili kuelimisha jamii, kuelimisha taasisi mbalimbali ambazo zinakuja kwenye dawati la chama cha wahasibu na wakaguzi, kuhakikisha haya madhara na jamii na makampuni wanatumia wataalamu sahihi.
CPA, tumeshuhudia sasa ukuaji wa teknolojia. Mmekuwa mkitumia vipi hili katika ufanyaji ama urahisishaji pia wa majukumu ya mhasibu?
Kwenye masuala hilo nani bodi yetu ya wahasibu na wakaguzi imefanya makubwa sana, kwa sababu na ndiko tunakoelekea. Tunafikiria wahasibu wetu na
Naam, CPA, bado unatupata?
Natamani nihudumie mtaalamu ambaye yuko Dar es Salaam, yuko Kigoma, yuko Kagera, kwa kumshauri kwenye masuala ya kifedha na kitaalamu. Kwa hiyo teknolojia tunazidi kama chama cha wahasibu Tanzania tunazidi kuwekeza na tunatamani hii miezi 6 ya kwanza huduma nyingi tuzielekeze huko, kwa sababu wahasibu wetu au wanaohitaji huduma za kiuhasibu na ukaguzi wazipate kupitia kwenye platforms zetu ambazo mbalimbali ambazo zitakuwa zimetengenezwa na kwa muda wote bila kuwa na intervention ya mwanadamu, yani kwa kutumia teknolojia yetu. Bodi yetu wameanza lakini pia na ndiyo maana hata matumizi ya teknolojia, unapohitaji kujua mhasibu na mkaguzi, unaenda kwenye website, unaweza kutumia message, unaweza kutumia kwenye mtandao mbalimbali ambayo ipo kwenye bodi ya wahasibu, unajibiwa ndani ya muda, na ndiyo matumizi huko tunakoelekea. Kwa hiyo tunatamani pia wahasibu wetu na wakaguzi wetu pia kuwekeza huko sana, kwamba watu wahitaji huduma za kiuhasibu na ukaguzi wazipate kupitia teknolojia tofauti sasa tunavyofanya.
Na CPA, unaweza kutusaidia pia simu kuiweka vizuri kwa kuilaza ili tuweze kukuona kwa usahihi kama ambavyo ulikuwa umeweka mwanzo. Naam, wakati hilo linashughulikiwa, amegusia hapo mengi kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akitumia teknolojia lakini katika utekelezaji hasa wa majukumu.
Yeah. Ndio. Sasa lakini moja kati ya changamoto ambazo tunaziona pia ni upotevu wa fedha kwenye taasisi mbalimbali, hasa taasisi za umma. Wakati huo CPA ukiweka vizuri simu yako kama ulivyokuwa umeiweka mwanzo ili tuweze kuona vizuri. Nilikuwa nauliza hapo kuhusiana na kwamba moja kati ya changamoto kubwa ambazo zimekuwepo ni upotevu wa fedha kwenye taasisi za umma na wakaguzi wanaokuja kufanya ukaguzi na kukuta tayari fedha hizo zimepotea. Lakini kumekuwa na hoja kwamba kwa nini tunashindwa kufanya ule ukaguzi wa mara kwa mara, wanasema the real time audit, katika taasisi mbalimbali na kuwatumia wakaguzi wa ndani zaidi. Unadhani nini kinashindikana kufanya hivyo mpaka inatokea kwamba wakaguzi wa CAG wanavyokuja kukagua wanakuta tayari fedha zishapotea, fedha zishaliwa, na unajua kwamba fedha zikishapotea zimepotea?
Asante sana. Ni swali zuri. Ni juhudi ambazo zinafanywa na serikali kwanza ni kutofautisha auditor wa ndani, mkaguzi mkuu wa ndani wa taasisi yote husika huwa sio mkaguzi kama unavyosema, huwa ni kama mshauri wa karibu wa taasisi husika.
Yeah.
Kwa mara nyingi accounting officers wote au waajiri wamekuwa na tabia ya kuona kama mkaguzi wa ndani kama vile ni mtu tofauti na wale wakaguzi wengine, lakini wakaguzi wa ndani mara nyingi wamekuwa wakinyimwa ushirikiano wa karibu, kujua ni wao ndio watu wa kuwasaidia zile taasisi kama kuna changamoto kuzibaini na kuzikosoa. Lakini tunashukuru sana sasa hivi wanachama wetu ambao ni wakaguzi, baadhi tupata pata nzuri, baadhi ya taasisi nyingi zimeanza kutambua umuhimu wa wakaguzi wa ndani na kuna sheria mbalimbali, michakato mingi sana zinazidi kufanywa na kitengo maalum kinachosimamia wakaguzi wa ndani kwenye in terms of sheria na vitu kama vile.
Ndio.
Lakini Bado kuna sheria mbalimbali ambazo zinatakiwa kufanywa marekebisho kwamba ile kutengeneza independence, pamoja na kwamba huyu mkaguzi ni wa ndani, yuko ndani ya taasisi lakini bado kwa mujibu wa sheria na taratibu kuna baadhi ya kazi anataka kuzifanya, kutoa ripoti kama unavyoona anavyotoa CAG. Tungetamani mkaguzi mkuu wa ndani wa hesabu wa nchi na yeye awe taarifa yake ya mwaka, lakini aipeleke sehemu husika tuipate, kama unavyoona CAG ambavyo huwa anafanya. Kwa hiyo nadhani kuna taratibu za kisheria ambazo bado pamoja na kazi zinatakiwa zifanywe ili kuelekeza yale kama unavyoona mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anafanya hivyo hivyo, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za ndani na yeye awe na mamlaka ambayo anaweza akawa kila mwaka anatoa hesabu zake kabla ya mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali afanye.
Unadhani kwa nini mpaka sasa hivi wakaguzi wa ndani ama mdhibiti wa ndani hajapewa mamlaka hayo ama hajapewa nguvu hiyo kama ambavyo wakaguzi sema external auditors wanayo?
Kama nilivyosema ni awali, kila kitu ni process.
Yeah.
Nadhani utaratibu wadau, kama sisi wadau tulishafanya kutoa maoni yetu, nadhani ni kusubiria tu mamlaka tuone, of course tuwaone umuhimu wa kufanya hivyo, kwa sababu sisi tunatamani kama ingekuwa kabla labda CAG hajatoa ripoti yake na mdhibiti mkaguzi mkuu wa hesabu za ndani na yeye akawakilisha ripoti yake, nadhani pia ile ingechochea au ingeweza kutatua baadhi ya changamoto ambazo zipo ndani ya hii taasisi.
Sasa CPA na sasa pamoja na hivyo chama kinahimiza hayo mabadiliko. Katika kuhimiza hayo mabadiliko ni wapi ambapo nyie mnakwama kuweza kuona kwamba, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni ugonjwa mkubwa katika nchi yetu, lakini sio nchi yetu tu, hata nchi nyingi za Kiafrika, ni matumizi mabaya ya fedha za taasisi za umma, ufisadi, mahesabu kutokuwa yamekaa sawasawa, na kazi hiyo tunafahamu kwamba nyinyi ndio mnatakiwa kuifanya, na kama umesema kwamba ziko hizi changamoto, maanake ni kwamba chama mna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mnatengeneza hilo vuguvugu la kuleta hayo mabadiliko. Mnakwama wapi katika kulifanikisha hilo?
Hatujakwama. Kwanza naomba nirekebisha, hatujakwama. Unajua mabadiliko yoyote yanahitaji ni process ni utaratibu. Unajua kwa mfano kwamba zungumza mdhibiti mkuu wa hesabu za ndani lazima ili atambulike aweze kufanya haya yote, kama nilivyosema awali, lazima sheria fulani ibadilishwe itambue hili.
Ndio.
Kwa hiyo ni process ambayo tunafanya kama wadau kwa kufanya engagement mbalimbali na wadau kuweza kukubaliana ni hiyo sheria baadaye kisharekebishwa, kwanza wakakubali, tukafanya study ni nchi zipi zimefanya hivi, tukawadhibitishia, lakini faida zipi za kufanya haya mamlaka au mkaguzi mkuu wa ndani anapokuwa na mamlaka kama unavyoona CAG, faida zipi? Tukishazimaliza hizo tukakubaliana, nadhani itafikia mahala wadau pia wataona hiki kwamba kuna uhitaji wa kubadilisha hii sheria, au yeye mdhibiti mkaguzi wa ndani na yeye kuhakikisha anapewa mamlaka kama anavyopewa CAG ili changamoto ambazo zipo wakaguzi wa ndani wanakumbana nazo ziweze kuweza kutataliwa kwa muda.
Lakini kuna changamoto nyingine ya kwamba mnafanya kazi ya kukagua, lakini pale ambapo mnakagua na mnatoa ripoti kama ulivyosema mwanzoni, hizi za wakaguzi wa ndani ya taasisi umesema kwamba wamekuwa hawasikilizwi, na vivyo hivyo pia hata kwa wakaguzi wa nje. Kwa mfano katika ripoti mbalimbali ikiwemo ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu, wale ambao wanaonyesha wanakuwa wamekuwa identified, imeelezwa kwamba wameshiriki katika upotevu wa fedha, hakuna hatua zozote zinachukuliwa. Hii inaweka katika nafasi gani ikiwa tayari mnakuwa mmefanya kazi kubwa ya kukagua na kuona kwamba upungufu uko wapi na mnaona kwamba hatua hazichukuliwi? Inaweka katika nafasi gani na nyie mnakuwa mnajisikiaje kwa kazi ambayo mnaifanya?
Asante sana. Unajua changamoto ambapo jamii tafsiri ya kusema kwamba pesa zimepotea Wakati mwingine unakuja kwenye masuala ya fedha, kila kitu kina utaratibu wake. Leo hii kwa mfano, matumizi fulani fanyika, lakini risiti haijaletwa.
Ndio.
Wakati mkaguzi anafika anahoji kazi imefanyika, lakini hakuona risiti, asema hii fedha haikupokelewa au haikulipwa, simply si akuona risiti. Kwa hiyo wakati mwingine ukaguzi umekamilika, hiyo risiti kaja ikapelekwa kuja kuhakikisha tunasema tunajibu hoja au tunatoa hoja, ile hoja inaondolewa. Kwa hiyo unaposema mkaguzi anaposema amebaini baadhi ya changamoto au fedha zimepotea, sio kwamba kwanza fedha zimepotea, ila ni kwamba ile utaratibu anapokuwa umekuwa kagua au za kaguzi kukamilika na majibu kuja kutoka ni process. Kwa hiyo ndio wakati mwingine unakuta CAG anavyotoa ripoti yake, kuna wakati natakiwa wale aliowakagua natakiwa wasema kujibu zile hoja ambazo ameibua au amezitambua. Kuna hoja zingine zinajibiwa, zinatolewa majibu. Kwa hiyo wakati mwingine sio jamii inavyokuwa inapewa kwamba vile vitu vyote vimetokea, ndio maana jamii au taasisi zinapewa muda kujibu yale matokeo ambayo CAG ameyabaini. Hivyo hivyo hata mkaguzi mkuu wa ndani.
Sasa.
Mkaguzi mkuu wa ndani ndio maana tunaamini ni muhimu sana, kwa sababu yeye ni sehemu ya management, ni sehemu ya kushauri, yani ni jicho la kwanza la kuona haya mapungufu. Kwa hiyo tukiboresha vitengo vya ukaguzi wa ndani, hata yale ambayo yanabaini mkaguzi mkuu wa hesabu za nje, tunaamini yanaweza yakapungua au kama sio kumalizika kabisa.
Sawa sawa kabisa. Kwa dakika moja iliyosalia, mambo mawili au matatu ambayo yanapaswa kufanyika ili kuimarisha kada ya uhasibu hapa nchini mkiwa mnaelekea kwenye maadhimisho yenu.
Mambo mawili ambayo yanataka kufanyika, kwanza, wataalamu watumiaji wa huduma za kiuhasibu, kikaguzi na kikodi, tunawashauri sana wapende kutumia wataalamu ambao wanatambulika kisheria. Lakini mbili, wapende kutumia wataalamu na wakaguzi na wahasibu kama watu wanapenda makampuni yao yakue, yavutie sana wawekezaji, wavutie sana fedha za kuendesha kampuni. Kwa sababu bila taarifa, bila kutunza kumbukumbu, bila kutengeneza hesabu zinazotambulika sheria, hawataweza kuvutia wawekezaji.
Ndio.
Hawataweza. Hao wawekezaji wote mnaokuja nchini, kwanza wanatamani taarifa za kiuhasibu na kikaguzi zinatumika sana. Kwa hiyo kwanza tuwashukuru sana wahasibu na wakaguzi na taaluma ya uhasibu kwa kuhakikisha hivi vigezo vyote, kwa sababu haya yote mnayoona yanafanyika, hizi taarifa mbalimbali ambazo mnaona zinakuja ni kwa sababu ya huduma ya uhasibu na kikaguzi ambazo zinatolewa mara kwa mara na wataalamu wetu wa kiuhasibu na kikaguzi. Lakini pia nihimize watumiaji wa kikodi, masuala ya kodi, masuala ya fedha, kuhakikisha wanawatumia hawa ili makampuni kwa kasi.
Ndio. Nakushukuru sana CPA Victorius Kamuntu na kutakia majukumu mema.
Asante sana.
Naam, ni CPA Victorius Kamuntu, makamu mwenyekiti wa chama cha wahasibu na wakaguzi hapa nchini, tukizungumza naye wakati wahasibu wakiwa kwenye wiki yao ya uhasibu, na tunakamilisha hivyo muda.